Kulikuwa na mambo zingine ambazo zilikuwa hazitaji kubadilisha katiba, ambazo zilikuwa ziliwekwa pale kama mabills, zikipita ni sawa, lakini bado inaweza hii mambo ya ugavi ya rasilimali. Wengine wanasema hapo ati wahitaji kubadilisha katiba ndio ufanye hiyo, na mimi naweza kuambia wao hiyo ni uongo. Kila mahali katika ulimwengu hii mambo imeleta utata, maanake serikali ya juu inataka pesa mingi ibaki juu. Hata ukisema ati minimum, sahihi katiba inasema minimum ni 15%, yaani hakuna kitu ambayo inazuia kuenda juu ya hiyo, lakini hawaendi maana kwa sababu wao wenyewe wanahitaji ile pesa huko juu. Kwa hivyo tunasema haitakikani iwachwe kwa discretion ya serikali, ya serikali ya siku, eh? Kwa mfano mimi najua na tumetoa ahadi, mimi nikikwenda huko juu nitazidisha ifike angalau 35%, lakini hiyo ndio Raila Odinga. Siku nyingine utakuwa na serikali kama hii ya Uhuru na Ruto, na watabaki hapo hapo, wasikudanganye, manake walikuwa hapo 2013, 2014, 2015, 2017, tuliwaambia ni walikataa. Sasa watakwambia wewe ati sijui ni handshake ni imebadilisha mambo. Hiyo ni porojo, hawataki kufanya haya. Ndio sababu unaangalia katika nchi zingine kama Nigeria wameweka kwa katiba. Nigeria serikali imegawanya kwenye viungo vitatu. Iko local ambayo inapata asilimia 20, iko state inapata 35, alafu federal inapata 45. Yani sasa 55, 55% ya resources imegatuliwa, iko chini kwa state na county. Federal inabaki tu na 45%. Kwa hivyo sasa hiyo nchi yote imegatuliwa, na hiyo unaona maendeleo mengi inafanyika huku chini. Wakati huu pesa mingi inabaki hapa juu. Ile pesa ambayo inaenda kwa serikali za county mingi yake inaenda tu kulipa mshahara ya wafanyikazi wa county. Yale ambayo inabaki ni kidogo sana kufanya maendeleo, kupande ujenzi ya barabara na kadhalika. Sasa sisi tunasema tunataka tubadilishe hiyo, na mimi mwenyewe nimeahidi Wakenya kwamba nikipata nafasi nitafanya namna hiyo.